Akamalo kalila ka mtoto akakakakala amusoma kikekota akamalo akikekota amusoma kamalo amusoma kamalo dada anyata kamalo mwana wani dada bachinjo mwana wani amuchinja dada dada achinjo mwana wani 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 achinjo mwana wani.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Subiri.
Mama yake akawa amebeba huyo mtoto mgongoni ambaye anamfuata huyu hapa. Akasemaje, mama Ima, huyu mtoto leo analia kidonda, alikuwa na kidonda kwenye mkono. Akasemaje, mama Ima, huyu mtoto leo analia. Nikamwambiaje, itakuwa labda hicho kidonda kinamuuma. Akasema kidonda kinamuuma, eh. Nikamwambia basi mpe kidonge umweke alale. Wifi yake alikuwa ndani humo amelala. Alipomweka kalala, akasemaje, ngoja basi nifanye kuogesha hawa. Akamuogesha mkubwa wake na huyu sasa. Ameweza kumuogesha tu kidogo tu. Kuna mvulana yuko pale amevaa nguo nyekundu t-shirt, ambaye ni mdogo wake na huyo dada. Alikuwa anafagia fagia hapo kodoni ndani mwao hapo. Akawa ametoka nje amesimama kwenye hilo banda ilo hapo. Akasemaje, kuna nini humo ndani? Mimi nilikuwa nachota maji hapo kisimani. Aliposema kuna nini humo ndani, dada akakurupuka kutoka pale chini. Yaani ni muda mfupi. Maana alikuwa ameenda chooni huyo wifi yake amerudi ndani. Kukurupuka ndo anakutana na hayo ndani humo. Sasa alivyotoka analia, sisi tukakimbia wote kwenda nje, tukijua kama kuna nini kimetokea humo ndani. Tunarudi tunakuta kisu kiko hapo, damu ziko hapo. Mpaka kisu kimejipinda.
Pengine aliyefanya tukio hilo unamfahamu kwa jina?
Sisi tulikuwa tunamsikia tu anamuita Komboka. Komboka
Komboka. Ni nani yake na mama wa marehemu?
ni wifi yake.
Yaani kama navyojua
Sauti.
aliamka huyo kichaa, aliamka humo ndani akaenda chooni. Kutoka huko ndo akaingia ndani, tukajua ameingia ndani kulala. Alivyoingia ndani, dada akaniuliza, alikuwa anaosha hapo watoto, akaniuliza na hicho kisu mbona kiko hapo mlangoni afu kimejipinda? Nikauliza na mimi sijui. Alivyosema kimejipinda, akaniuliza tena, wewe ndo ulikuwa nacho? Akasema hapana. Nikamuuliza mbona kina damu? Alivyotoka hapo nje kutoka kuosha watoto akaingia ndani, akakuta ndo ameshamuua mtoto, amesimama tu hapo. Dada ndo akakimbia huko nje kwenda kuita watu. Ndo tukio halisi lilivyokuwa.
Nimetoka kuoga. Nikaja nikaambiwa na jirani yangu kwamba kuna mtoto amechinjwa. Nikauliza mtoto wa nani, wakaniambia mtoto wa mama fulani. Ndio kukimbia kufika eneo la tukio, nikaingia ndani. Nilipofika ndani nikamkuta kijana mmoja amesimama mlangoni. Akaniambia uruhusiwi kuingia huku kuona mtoto. Nikajaribu kulazimisha labda naweza nikaingia, lakini wakakataa. Nikawa nimerudia hapo mlangoni. Ila mtoto sijamuona.
Kwa majina mimi naitwa Sylvester Nyambaria, ni mwenyekiti wa mtaa jirani na mtaa huu ambaye nimeipata taarifa hii na nikaamua kufika mara moja katika tukio hili la mtoto mdogo anayesadikika kuwa na miezi 9 kuweza kujeruhiwa kwa kisu. Kwa hiyo baada ya kufika katika tukio hili nimelikuta pia jeshi la polisi limeishafika na likafanya mazungumzo na baba mzazi wa mtoto na kumkuta mtoto huyo akiwa ameisha fariki. Kwa hiyo jeshi la polisi limeuchukua mwili wa mtoto pamoja na baba na kwenda kwa ajili ya kuweza kuendelea na mahojiano baada mengine. Tukio hili cha kwanza ni tukio la kinyama sana, ndio maana unaona hata hapa tulipo wananchi wengi kutoka maeneo mbalimbali wameweza kukusanyika hapa kwa kuweza kushangaa kwa jambo hili. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba kwa jamii kupitia tukio hili pia, maana inasadikika mfanya makosa inasadikika kwamba ni mtu ambaye ana utindio wa ubongo. Kwa hiyo tujihadhari sana na watu hao, hata kama tunao ndani ya jamii zetu, tusiwachukulie kwamba wana utindio, maana ndio wameweza kupelekea mpaka maafa kutokea.